Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaamini kwamba Marekani ipo katika hali nzuri sana katika vita vyake na Iran. Rais huyo anasema jambo kuu ni lazima tushinde hii, alisema rais huyo wa Marekani. Trump anasema hatutaondoka hadi kazi hiyo imalizike, huku kukiwa na vita dhidi ya Iran. Rais Donald Trump wa Marekani amesema kuwa Marekani imeshinda vita dhidi ya Iran, lakini itaendeleza mashambulizi hadi kazi ikamilike. Hatuondoki hadi kazi hiyo imalizike na itakuwa haraka sana, itakuwa haraka sana, Trump alisema katika hafla moja huko Kentucky. Marekani inasema kampeni yake ya Iran imegharimu karibia dola bilioni 11 kwa siku 6 zilizopita. Na kupitia gazeti la New York Times limesema wiki ya ufunguzi wa vita dhidi ya Iran iligharimu Marekani zaidi ya dola hizo bilioni 11.3, ambapo wabunge waliambiwa katika mkutano wa Pentagon kulingana na ripoti za New York Times, ikisisitiza kasi ya vita hivyo kutekeleza silaha na rasilimali. Gazeti la The Times limenukuu vyanzo ambavyo havikutajwa vinajua habari za mlango uliofungwa. Walisema wajumbe wa Congress waliambiwa kwamba takwimu hiyo haijumuishi gharama nyingi zinazohusiana na kuongezeka kwa mashambulizi, ikiendekeza hesabu ya mwisho kwa wiki ya kwanza inaweza kuongezeka sana. Lakini rais wa Marekani anasema tutaangalia kwa nguvu sana shida iliyopo. Hata hivyo, uwepo wa gharama kubwa unawafanya baadhi ya maafisa wa Marekani kukata tamaa kwamba vita hivi vimekuwa ni vigumu mno na vinawagharimu fedha nyingi za walipa kodi, na hivyo kutafuta njia nyingine ya kuweza kuvimaliza vita hivyo. Rais wa Marekani Bwana Trump sasa, yeye kwa upande wake ni kama vile ni mtu ambaye hamu yake ni kuangusha kabisa utawala wa Iran, ndipo ambapo atatangaza kushinda kamili kwa vita hivyo, licha ya kwamba wakati huu anadai kwamba wameshashinda vita, kilichobaki ni kufanya tu mashambulizi ya mara kwa mara ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais huyo anadai kwamba kwa sasa hakuna eneo lolote la kupiga, kwani wameshamaliza kazi, wameshashambulia kila mahali na hakuna mahali ambapo wanaweza wakaona kwamba pana faida yoyote kwa sasa kwa Iran. Lakini swali kubwa lililobaki ambalo wachambuzi wamekuwa wakihoji kwa rais wa Marekani Donald Trump ni je, kama tayari ameshamaliza kila kitu, nini ambacho kinamshinda kuuangusha kabisa utawala wa Iran ambao kimsingi hauna silaha, hauna chochote kama ambavyo anasema? Lakini iweje utawala huo usiwe na silaha na bado unaendeleza mashambulizi dhidi ya maeneo yake yenye maslahi pamoja na Israel? Hilo ni swali jingine ambalo wachambuzi wa mambo wamekuwa wakihoji dhidi ya rais huyo wa Marekani Donald Trump, huku baadhi wakisema kwamba huu ni mpango wa rais huyo kutafuta njia za kukwepa na kumaliza vita hivyo kwa njia ambayo kimsingi Marekani haitaki kukubali kushindwa vita hivyo, lakini ni kile ambacho pia Wairani wamesema kamwe hawataweza kupiga magoti kujisalimisha, kama ambavyo rais wa Marekani Donald Trump anavyowalazimisha wa Iran wapige magoti, ishara kwamba wameshindwa katika vita hivyo, ndipo ambapo ataacha kuwashambulia. Na wa Iran wamesema wao hawataacha vita hivi hadi pale ambapo wataona matokeo yake. Wa Iran wamesema wataishambulia Israel na Marekani ndani ya siku 40 kama sehemu za maombolezo ya kifo cha Ayatollah Al-Khamenei, na hivyo wasiwasi ni mkubwa mno kwamba gharama za vita zinazidi kuongezeka na kwamba hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika maeneo hayo ya Mashariki ya Kati, hasa maslahi ya Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kujua ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Utaweza kujua yote hayo.